Ni leo, wakati wa furaha ni sasa.
Ni leo, ni sasa,
Ndugu yangu furahi,
hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Sijasikia, sijasikia. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa.
Ni leo, ni sasa,
Bado, bado. Ongea na jirani yako, ongea na jirani yako. Acha ubinafsi, mwambie jirani yako acha ubinafsi. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa.
ni leo, Ni sasa, furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Ndugu yangu ndio, Sijasikia. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa.
Ni leo, Ni sasa, ndugu yangu hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana
Mwambie furahi. Haya, haya, 1, 2, 3, twende. Utukufu,
utukufu apewe Bwana.
Haya,
Aliyepokea mamlaka,
asifiwe.
Asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
Ndio, Utukufu,
Utukufu apewe Bwana.
Haleluya,
Aliyepokea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
Ni wema wake Yesu, ni wema wake Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu, ni wema,
Wema wake Yesu,
ni wema,
ni wema wake
Haleluya, si mimi tu, si
akili zangu, ni wema wake Yesu.
Mwambie ni wema,
Ni wema wake Yesu,
ni wema,
ni wema wake Yesu,
si mimi
si akili zangu, ni wema wake Yesu,
ni wema,
ni wema wake Yesu,
ni wema
ni wema wake
Yesu, si mimi, si mimi tu,
si akili zangu, ni wema wake Yesu.
Unaweza kufanya. Tunaingia kuabudu sasa. Unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu. Mwambie unaweza kutenda, ndio. Weza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa,
Unaweza Yesu,
Ah, Baba unaweza,
unaweza kufanya,
Yesu unaweza,
unaweza kutenda,
Roho yanawezekana, alipo Roho yote yana, alipo Roho
Yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana.
oh ya, alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Roho
Alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana,
yote yanawezekana, alipo Roho yote, ayote,
yanawezekana,
ayote,
yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, yanawezekana,
alipo Roho ayote, ayote,
yanawezekana, alipo Roho yanawezekana.
alipo Roho. Emnena mbele za Mungu, mshukuru Mungu kwa dakika tatu. Mwambie asante kwa sababu ya uzima aliyokupa. Mwambie Yesu asante kwa sababu ya neema aliyokupa kuja kwenye ibada hii. Wapo wengine pengine wamechukulia kawaida, lakini hata kuithamini semina hii ukaja kwa ajili ya kukutana na Bwana jioni ya leo ni neema pia. Lakini mshukuru Mungu kwa kukulinda na mabaya yote tangu ulivyoviacha vitanda, tangu ulipotoka kwenda kutafuta uchumi wako, mahali ulikoenda umepita kwa sababu ya mkono wa Bwana. Mpaka sasa kuwepo mahali hapa na ni mzima ni kwa sababu ya rehema zake. Nenda mbele za Bwana, mshukuru Mungu kwa sababu ya matendo yake makuu. Mshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake. Mshukuru Mungu kwa sababu ya jioni hii. Nenda mbele za Bwana, hakikisha unatamka neno kwa ajili ya yale aliyokutendea. Yawezekana ukawa hujayaona, lakini kuna jambo ambalo Mungu ametenda kwa ajili yako. Mwambie Yesu asante. Ndio. Asante Yesu kwa sababu ya matendo yako makuu. Hatukustahili uzima tulio nao, lakini ni kwa sababu ya huruma yako Mfalme. Baba, umetuwezesha kukutana kwenye hema hii jioni ya leo. Lengo letu ni kukuabudu, lengo letu ni kutafakari neno lako ambalo ni mkate wetu wa kila siku. Tunakusihi e Bwana ukaendelee kudhihirika, lakini tunatanguliza shukurani kwa sababu ya matendo yako makuu juu ya maisha yetu. Umetukinga na mabaya yote, umetukinga na roho za magonjwa, umetukinga na mashambulizi ya kimwili na ya kiroho. Tulipo hapa ni kwa neema yako tu e Bwana. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja. Asante kwa ajili ya yule dada, yule baba, yule mama ambaye ameacha shughuli zake jioni ya leo akaja kukutana na wewe e Bwana. Ninakushukuru hata kwa yule ambaye anatufuatilia kwa njia ya mtandao katika channel ya Holiness YouTube Bwana. Asante kwa sababu utamwezesha na mkono wako utamgusa mahali alipo. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni kwa ajili ya neema yako e Bwana. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Endelea kutamka neno kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Usinyamaze kimya. Hakikisha unanena, hakikisha unamshukuru Bwana kwa sababu ya rehema na neema zake. Ndio ni wema wako tu Bwana umetuwezesha ndio jioni ya leo kuwepo mahali hapa, ni katika jina la Yesu. Tazama Bwana, tunapokwenda mbele zako tunaomba neema yako ikatufungukie ili nguvu zako zikadhihirike. Pasipo Roho yako Mtakatifu sisi hatuwezi kitu. Ukanitumie kama chombo chako e Bwana, ukanitumie kama chombo chako e Bwana, ili nikanene kwa ajili ya nafsi zilizoko mahali hapa, kwa ajili ya watoto wako walioko mahali hapa. Tazama, wameacha mambo yao, wamekuja kukutana na wewe. Basi Bwana usiwapungukie wala usiwaache, bali neema yako ikawafunike. Ni katika jina la Yesu. Zaidi ya yote, neno ambalo tunakwenda kuliachilia mahali hapa, basi likawafae, likawe ni neno la wakati na majira sahihi, ili Bwana wakajua ya kwamba huu ni wakati ambao tunahitaji kukujua zaidi na kukutegemea katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen na umpigie Yesu makofi ya shangwe. Glory. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi wanasikia amani moyoni mwao? Empiga makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Tuketi katika uwepo wa Bwana tafadhali. Nasema, nasema, Oh, nasema, oh, twasema Baba, twasema Yesu, twasema ndio Bwana. Wewe ni Baba, wewe ni, wewe ni Yesu, ndio. Wewe ni Baba, wewe ni Yesu, wewe ni ndio Bwana, ndio. Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Bwana? Wa huruma kama zako Bwana, mwenye nguvu kama zako Yesu. Hakuna kama wewe Bwana, ndio. Hakuna kama, hakuna kama, oh, hakuna kama wewe. Ni nakupenda mnyunyizi wangu, oh, nakupenda kama mti kando ya mto, hivi ndivyo nilivyo, mnyunyizi wangu, oh, na kupe, oh, mwambie nakupenda Yesu, nakupenda, ndio mnyunyizi wangu, ona. Mwambie tena nakupenda Yesu, nakupenda mnyunyizi wangu Yesu, Yesu. Huwa nawaza Mungu alikonitoa kwenye maisha ya Bongo Flava. Sikuwa na heshima mbele ya familia, sikuwa na heshima mbele za watu. Ilifika wakati sina kazi, wadogo zangu wana kazi, lakini sikujua kwamba Mungu ameniandalia kazi ya kuniheshimisha. Leo nikizungumza hata kwenye kikao cha familia, wanasema mtumishi ameongea, kwa sababu Bwana ameniheshimisha. Haijalishi watu wanakukataa na wanakudharau kwa kiwango gani, Mungu amesema ninakujua mpaka idadi ya nywele zako. Haijalishi kuna mahali unaenda unakosa utambulisho, watu wanakuona wewe ni wa kitu gani. Amesema sitokuacha hata ukamilifu wa dahali. Amesema nitatembea na wewe mahali ulipo, maana nipo. Na hakika tunahitaji kumpenda anayetupenda. Huwa nawaambiaga watu, jifunze kumpenda Mungu, achana na kupenda vitu vya kidunia. Kuna wakati unaowaona wa thamani leo kiwango cha kumwacha Mungu, kuna mazingira utapita watakuacha, Lakini Mungu hatakuacha. Empata picha siku umeugua, siku unapita mahali pagumu kwa sababu ya ugonjwa, umelazwa kitandani. Kuna muda ndugu wanakuja kukutembelea, lakini inafika wakati wanaanza kugombana, leo zamu yako kwenda kumuona fulani, mimi nimechoka, mimi nimechoka, leo nenda wewe, leo zamu yako wewe. Wanagombana kwa sababu wanaona uvivu kuja kukuona, lakini amesema sitakuacha. Wanaosema wanakupenda wanadamu hawawezi kwenda nawe kaburini. Kuna pointi watakuacha, kuna pointi utashindwa, watashindwa hata kukugusa kwa sababu hawatoweza kuvumilia hali pengine ulio nayo. Kuna wengine watabana pua kwa sababu ya hali unayopita, lakini Mungu amesema ujapopita kwenye maji mengi hayatakugharikisha, ujapopita kwenye moto hautakuteketeza, maana nitapita na wewe. Ndio, kuna mahali umepoteza heshima, kuna mahali wamekukataa, na ndio maana hauna rafiki leo. Rafiki yako amebaki Mungu. Ukiwaambia umeokoka, wanakuambia wakuokoka utakuwa wewe. Ipo siku watajua ya kwamba Mungu unayemwabudu yu hayo. Haleluya. Mimi nikiimba huu wimbo huwa namuimbia Mungu kwa nikiwa nafikiria mambo mengi sana. Kwa sababu ya muda, kesho tukiwahi nitakuja kukuonesha ushuhuda wangu. Kwa nini huwa nikimwimbia Mungu wakati mwingine nalia. Mimi niwe kwenye gari naimba, niwe nyumbani kwangu naimba, kwa sababu najua alikonitoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi ya shangwe, glory. Nikukaribisha tena katika somo letu ambalo tumeanza jana, somo ambalo linakwenda kwa kichwa cha kiwango cha kumjua Yesu kinacholeta nini? Ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona jana namna ambavyo watumishi wa Mungu waliokuwa wanamjua Mungu walisimama kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliangalia pointi kadhaa ambazo zinatuthibitishia ya kwamba kumjua Mungu ni jambo la msingi. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Sitta Richard Majani. Ninakushukuru wewe ambaye umepata nafasi ya kuja, haujaangalia uchache wa watu. Lakini nakushukuru wewe pia na nakumshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umekuja na watu wawili au watatu na umewaalika wengine. Huo ni uinjilisti ambao mbinguni utapokea taji. Kwa sababu ukimshauri wengine wanabebanaga kwenda kwa waganga, lakini wewe ukimbeba mtu kumleta kwa Bwana unahesabiwa haki mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe ambaye hujajua hii siri, fanya hivyo kesho, alika watu wawili watatu washuhudie juu ya mafundisho na kila ambacho Mungu anakugusa. Ukileta watu wako watano mbele ya Mungu utakumbukwa kwa sababu kuna mtu ulimsaidia kupata neno. Amen. Amen. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Sitta Richard Majani, ni baba wa watoto wawili Deus na Daines. Kesho nitawatambulisha familia yangu vizuri pia. Lakini pia nimeoa. Najua kuna mwingine ndo tunakutana naye mara ya kwanza. Nichukue muda huu pia kumshukuru mchungaji kiongozi, lakini pia kamati nzima ya kanisa hili la Usharika wa Nyegezi, lakini pia kamati, bila kusahau Praise and Worship. Asanteni, nimefurahi kuwaona. Lakini hata wewe ambaye umeona siku ya leo, hata lazima uje madhabahuni kwa Bwana. Kuja mahali hapa si kwamba huna kazi ya kufanya, unazo. Tena yawezekana wewe uko bize kuliko wale ambao hawajaja, lakini kuja kwako hapa ni sadaka mbele za Bwana. Haleluya. Sasa somo letu kama nilivyokuambia linasema kwamba kiwango cha kumjua Yesu kinacholeta ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na tunatembea na kichwa cha somo hilo, lakini andiko letu kuu linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Ni andiko linalotoka katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 22 mstari wa 21. Kwa waliokuwepo jana, tuliona namna ambavyo kupitia kumjua kwako Mungu kuna kuwezesha kuweza kukutana na Mungu, lakini kuna kuwezesha kupata majibu yako kwa wakati. Kuna pointi nyingi ambazo tuliziona hapo jana. Ngoja niangalie kama naweza nikakusaidia kidogo wewe ambaye hukuja jana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye hukuja jana, yawezekana Unaweza ukapata kitu hapo. Tuliona faida 4 za kumjua Yesu, ambao faida ya kwanza tuliona ni kuwa na utulivu na amani katika mazingira yote. Hii ni jana tuliona na tukaona ya kwamba, yani tukazungumza kwamba kuwa na utulivu na amani katika mazingira yote mazuri au magumu, na tukaiona kutoka katika Isaya 43 mstari wa 2. Lakini tukaona pia kupitia Ayubu 22 mstari wa 21. Bwana Yesu asifiwe. Katika mazingira yote magumu na mepesi, unapokuwa unamjua Mungu unaupata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamwona hata Ayubu, mfano Ayubu alipita kwenye mazingira magumu lakini hakumwacha huyo Mungu. Kwa nini hakumwacha? Kwa sababu alikuwa anamjua Mungu anayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa haujamjua Mungu, kuna mazingira mengine unaweza ukayaogopa na ukajikuta unamwacha huyu Mungu. Kuna watu wameokoka lakini kuna mazingira mengine magumu yalikuja juu ya maisha yao, wakajikuta wanategemea nguvu nyingine, wakaenda kwa waganga, si ndio eh? Wakategemea waganga na wakajipa na mstari, sijui waliutoa kwenye Biblia gani, jisaidie na usaidiwe. Ka wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Point namba 2, kuomba maombi kwa jina la Yesu na kujibiwa. Faida nyingine, faida ya pili ya kumjua Yesu ni kuomba maombi na kujibiwa. Sawa eh? Kuomba maombi kwa jina la Yesu na kujibiwa. Asilimia kubwa ya wapendwa tuliopo, tukihesabu maombi yetu yaliyojibiwa ni machache sana, wala tusiwe wanafiki. Na Mungu hataki unafiki, si ndio eh? Kuna maombi mengi ambayo tumeomba lakini kiukweli kabisa hatujawahi kufanya nini? Hatujawahi kujibiwa, si ndio eh? Na nikakuuliza tunakwama wapi? Kwa nini sisi tusijibiwe? Ikafika kipindi tunahisi kwamba Mungu ana upendeleo, kwamba mtumishi akisema kwa jina la Yesu majibu yanatokea papo kwa papo. Wewe ukisema kwa jina la Yesu majibu huyaoni. Sasa inabidi tu jipe moyo, Mungu hachelewi wala hawai, ukajiwekea mstari wako. Lakini nikakuonesha mfano kwenye Isaya 40, kwenye Mathayo sura ile ya 8 mstari wa 28 mpaka 32. Tumeona namna ambavyo yale mapepo yalivyoweza kumuomba Yesu, yakamwambia tunaomba tuwaingie wale nguruwe. Jamani, yale mapepo yalimwambia Yesu tunakusihi tuwaingie wale nguruwe. Je, kusihi maana yake ni nini? Kusihi maana yake ni kuomba. Okay, kwa hiyo mapepo yalifanya maombi na yenyewe, si ndio? Okay, kama mapepo yalifanya maombi, maana yake ni kwamba tunaona yanajibiwa. Yesu anasema basi mkawaingia hao nguruwe, nendeni, si ndio eh? Sawa. Sasa kama Yesu alijibu maombi ya mapepo kwa dakika hiyo hiyo, wewe inakugharimu muda gani kujibiwa maombi yako na Bwana? Sasa utagundua ya kwamba yale mapepo mwanzoni yalimjua Yesu, yakasema Yesu mwana wa Mungu. Kwa mapepo yalimjua Yesu vizuri kuliko Wayahudi. Kipindi hicho Wayahudi, makuhani wa Kiyahudi wanamkana Yesu, wanasema sio mwana wa Mungu. Mapepo yalikuwa yanamjua huyu ndiye. Na ndio maana kiwango cha mapepo kumjua Yesu yalijibiwa maombi yake. Lakini kwenye Matendo ya Mitume 19 mstari wa 13 mpaka 16 tunaona wana wa kuhani Skewa wanavyopigwa na mapepo. Mapepo yanapata nguvu baada ya wana wa Skewa kuwakemea mapepo kwa jina la Yesu, wakati wao wenyewe Yesu hawamjui vizuri. Walitumia jina la Yesu sawasawa kabisa kama walokole wengi wanavyotumia, lakini wao wenyewe walikuwa hawamjui Yesu sawasawa. Kwa hiyo wakapigwa. Mapepo yaliwaambia Yesu tunafanya nini? Tunamjua, si ndio? Nyinyi ni akina nani? Lakini pointi nyingine ya tatu, faida za kumjua Yesu ni kufanikiwa katika kila jambo na kuzungukwa na mambo mema. Ayubu 22:21 tumethibitishwa hapo. Mjue sana Bwana Mungu wako na ndipo mema yatakapokujia. Lakini pointi namba 4, kuwa na ujasiri mbele za watesi wako. Samueli 17 mstari wa 37 mpaka 40. Bwana asifiwe. Hiyo ni baadhi ya mistari na vitu ambavyo tulijifunza siku ya jana. Sasa usisahau somo letu linasema Kiwango cha kumjua Yesu kinacholeta nini? Ushindi. Sasa tuangalie hapo. Leo tunaanza sasa kumjua Yesu baada ya kujua faida. Na niliwaonjesha kidogo siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi niliwafundisha, ilikuwa ni Jumapili, niliwafundisha kuhusu damu ya Yesu. Mnakumbuka? Niliwagusia kidogo, lakini nikipata neema mbeleni nitawafundisha nguvu ya damu sasa, maana tuliangalia damu ya Yesu. Lakini leo nataka tuangalie jina la Yesu. Kujua jina la Yesu na maana yake. A, jina la Yesu ni jina lililotoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu ni jina lililotoka mbinguni. Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 20 mpaka 21. Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 20 mpaka 21. Niwasisitize tu wapendwa, tuwe tunawahi, kwa sababu tukichelewa inaniwia vigumu pia mimi kufundisha haraka. Natamani uelewe. Sifurahii tu kukufundisha, ila nafurahia zaidi kukufundisha ukaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Basi twende tu hivyo hivyo, tutakapoishia ni hapo hapo, lakini nikuombe unisaidie. Kama tulivyokuwa tunawahi kwenye semina mara ya kwanza, tuwahi hivi. Kesho sitosimama saa 12:30, nitasimama saa 12 kamili. Kwa sababu inaniwia vigumu ninavyoona muda unaenda, afu naona na wewe unatakiwa kuwahi nyumbani. Saa 12 kamili nasimama madhabahuni. Mnaniruhusu hilo? Imepita. Bwana Yesu asifiwe. Haya, jina la Yesu ni jina linalotoka mbinguni, tuthibitishe hilo. Tumeona ni Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 20 mpaka 21. Anasema, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema. Hapo nilipoweka wino mwekundu hapo, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema. Malaika ni wajumbe wa Bwana ambao wanatumwa kwa wanadamu, sivyo? Kwa hiyo ina maana walileta taarifa ya jina kutoka mbinguni. Ndio maana nimekuthibitishia malaika wa Bwana. Kwa hiyo hii habari ilitoka mbinguni. Kwa hiyo malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mstari wa 21 anasema, naye atafanya nini? Atazaa mwana, na utamuita jina lake. Kwa hiyo anaendelea anasema, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sasa sikiliza, usisahau kwamba leo kipengele chetu tunajifunza kwa habari ya jina la Yesu. Na tumeanza kuona ya kwamba jina la Yesu ni jina lililotoka wapi? Mbinguni. Na tunaona malaika analeta taarifa na anasema, nawe utamuita jina lake nani? Yesu. Nilianza kujifunza hapa baada ya kusoma Biblia, nikasema kwani kulikuwa kuna ulazima gani huyu malaika kuleta taarifa ya Yesu kuzaliwa akaleta na jina? Kwa nini asingesema tu utazaa mtoto mwanaume atakayefanya 1 2 3 alafu akaondoka? Kwa nini Yesu alikuja mpaka na jina lake? Hapo ndipo nilipoanza kujiuliza, kuna siri gani ndani ya jina? Kwani malaika alishindwa tu kumwambia kwamba atawaokoa wanadamu? Kwani alishindwa kumpa tu taarifa kwamba unazaa mtoto kwa jina la, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu? Je, kulikuwa kuna gharama gani kama angemuacha alafu akaamua kumuita jina analotaka? Ulishawahi kujiuliza? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wawili na wengine ambao walipewa majina, nitakuonesha mbele, lakini kuna mtu mwingine ambaye jina lake lilitoka mbinguni, ni Yohana Mbatizaji. Bwana asifiwe. Sasa hivi ni moja kati ya point ambayo ilinifanya nijiulize kwa nini jina. Na kupitia pointi hii utagundua hata wewe kuna mahali umekwama. Halo. Halo. Sikiliza. Wakati kabla Yohana hajazaliwa, wakati mchakato wa Yohana kuzaliwa unaanza, baba yake Yohana alikuwa anaitwa Zekaria na mama yake alikuwa anaitwa Elizabeti. Sasa Elizabeti na Zekaria walikuwa wazee ambao ni waaminifu mbele za Bwana, lakini hawakuwa wamepata mtoto kwa miaka mingi sana. Zekaria alikuwa ni kuhani wa madhabahu. Siku hiyo akiwa anajiandaa anavukiza uvumba katika madhabahu, malaika Gabrieli akamtokea. Alivyomtokea Akamwambia mkeo atapata mimba na atazaa mtoto mwanamume ambaye atayatengeneza mapito. Bwana Yesu asifiwe. Akaeleza habari zake malaika Gabrieli ambaye ni messenger, mpeleka taarifa, mjumbe wa Bwana. Akaanza kuzungumza na Zakaria. Zakaria akaingiwa na hali ya ubishi na akaamua kumweleza ya kwamba, akaamua kumwambia mimi ni malaika Gabrieli nisimamaye mbele za Bwana. Akamwambia ninakupiga uziwi, ninakupiga ububu, akamfunga kinywa. Na lakini alikuwa ameshamwambia mpaka jina la mtoto ataitwa nani. Tunamuona Zakaria baada ya miezi 9 mtoto kuzaliwa, akazaliwa. Ukoo wa Zakaria, ndugu zake wanasimama wanataka kumuita mtoto jina la kwao. Zakaria anakataa, mama anakataa, wanasema tumuulize baba mwenye mtoto. Baba mwenye mtoto amefungwa kinywa kwa muda mrefu, akaamua kuandika mtoto ataitwa Yohana, kinywa chake kikafunguliwa. Uliwahi kujiuliza kama Zakaria angeruhusu mtoto aitwe jina jingine? Uliwahi kujiuliza? Okay, mimi na wewe tuanze kujiuliza kuna siri gani ndani ya jina? Na kwa nini watumishi wa Mungu, Mungu alikuwa anawapa majina yeye? Haleluya. Sema jina. Sema siri katika jina. Okay, tuanze kuangalia pointi namba B. Tumeona ya kwamba jina la Yesu lilitoka mbinguni. Pointi inayofuata inasema Yesu ni jina la Kiebrania ambapo maana yake ni, kwenye mabano nimekuandikia Yoshua. Ufunguliwe leo uelewe Yesu maana yake nini. Yoshua ambayo maana yake ni Mungu nini? Mwokozi. Haleluya. Haleluya. Anza kukamata hiyo point. Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 21 na Matendo sura ile ya 4 mstari wa 12. Yesu jina lake ni Yoshua, Yoshua. Wengine wanaita Jesu wa South Africa. Wengine wanaita Jesu. Wengine wanaita Yesu, wengine wanaita Jesus, wengine wanaita Jesus. Haleluya. Haleluya. Haya ni aina ya matamko, lakini maana yake ni Yoshua. Waibrania wanamuita Yoshua, sisi tukaita Yesu, wengine wakaita Jesus, wengine wakaita Jesu, lakini maana yake ni moja, Mungu Mwokozi. Na ndio maana anayeita Yoshua, anayeita Yesu, anaitwa Jesus, nguvu ni ile ile. Kwa nini? Nguvu haiko kwenye matamko, nguvu iko katika maana ya jina. Maana ya jina Yesu ni Mungu Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 1 mstari ule wa 21, Biblia inasema naye atazaa mwana na utamuita jina lake nani? Siwasikii. Maana yeye ndiye atakayefanya nini? Na dhambi zao. Sasa nataka uangalie maana. Naye atazaa mwana nawe utamuita jina lake Yesu. Halafu anazungumza maana kwamba maana ya hilo jina alilopewa, yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka utazame hapo, atakayewaokoa ndo keyword yetu, kwamba jina Yesu ni Mungu Mwokozi. Mwokozi ni mnyambuliko wa neno wokovu, kuokoa, kuokoka, sivyo? Kuokolewa. Walimu wa Kiswahili najua mpo hapa. Amen. Haya, tuangalie Matendo 4:12. Inasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya nini? Chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kufanya nini? Angalia ile keyword kwenye wekundu pale, jina kuokolewa. Jina ndilo jina. Ndio maana anasema hapana jina jingine chini ya jua, chini ya mbingu walilopewa wanadamu. Kwa hiyo lile jina ndilo linalotupasa sisi kuokolewa. Kwa siri mojawapo ya jina la Yesu ni jina ambalo ni Mungu Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Naomba nielezee hii siri ya maana ya jina. Sikiliza. Yesu alikuja na majina mawili. Wangapi wanajua hivyo? La, ina maana natakiwa nianze kufundisha A, E, I, O, U za kiroho kabisa. Tuanze chapter 1. Amen. Wangapi wanajua kama Yesu alikuja na majina mawili? Na yote yana maana. Yesu alikuja na majina mawili, Emanueli au Imanueli, lakini Yoshua ambao ni Yesu. Imanueli ina maana ya Mungu pamoja nasi. Yesu ni Mungu Mwokozi. Na haya majina yote yana maana yake kiutendaji. Sasa sisi tunatazama jina nini? Yesu. Jina la Imanueli, kwa nini alikuwa Mungu pamoja nasi? Kasome kwenye kitabu cha Kutoka, wakati Mungu yuko katika mlima Sinai. Wakati wana wa Israeli waliposema na sisi tunataka kumsikiliza huyu Mungu unayeongea naye, anazungumza vipi? Mbona kila siku Musa unatuambia kwamba Mungu kasema, Mungu kasema, na sisi tunataka kumsikia. Akamwambia isiwe shida, jitakaseni siku tatu, twende. Walivyofika, Mungu akasema, akamwambia Musa, waambie wakae mita za kutosha mbali sana na uwawekee uzio, sio wanadamu tu, mpaka wanyama, nisije nikawafurikia wakafa. Wakabishabisha, wakakubali. Musa yeye ndio alikuwa na kibali cha kuzungumza na Mungu. Alivyoanza kuzungumza na Mungu, ngurumo, radiradi, cheche za moto na giza la kutosha na moshi ukafurika kilima. Wale jamaa wakasema, ese Musa, ese kama unaongeaga na Mungu hivi eti, tuache tu sisi tufanyeje? Turudi, utakuwa unatuambia tu tutaamini, hatutorudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Kilanga cha wana wa Israeli kikakoma, kwa sababu katika Agano la Kale, baada ya anguko la dhambi katika Edeni, uwepo wa Mungu haikuwa ni kitu cha kufurahisha. The presence of God katika Agano la Kale ilikuwa si jambo la kukaribia. Watu wa Agano la Kale walikuwa hawaimbi shuka Bwana shuka, walikuwa hawaimbi. Mahali ambapo walikuwa wakiambiwa Mungu yupo, walikuwa hawawezi kusogea, kwa sababu utukufu wa Mungu walikuwa wakikutana nao walikuwa wanakufa. Sijui kama naeleweka hapa. Na ndio maana kwenye Agano la Kale Biblia inasema Mungu mwenyewe anamwambia Musa, hakuna aliyewahi kuniona mimi akaishi. Na yeye mwenyewe anathibitisha, anawaambia waambie wakae mbali. Kwa nini? Nisije nikawafurikia watakufa hawa jamaa. Waambie wakae mbali. Na anazungumza kwenye Kutoka 31 kama sikosei. Bwana Yesu asifiwe. Kuna andiko moja anazungumza kwenye Kutoka, anawaambia waambie hao watu, nikiingia katikati yao ndani ya dakika moja nitawaangamiza. Waambie wavue vyombo vyao, mapambo yao. Kwa nini? Uwepo wa Mungu katika Agano la Kale ilikuwa si uwepo wa kukaribia. Mungu alikuwa ni Mungu wa utiisho, alikuwa ni moto ulao. Utukufu wa Mungu ni moto, na ndio maana hata Musa alipokuwa akizungumza na Mungu alikuwa akirudi uso wake umeng'ara. Kwa sababu gani? Mahali unapokutana na utukufu wa Mungu, ndio maana anasema huwafanya malaika wake kuwa upepo na watumishi wake kuwa moto wa miale. Unapokaa na Mungu muda mwingi unakuwa moto wa miale, kwa sababu utukufu wa Bwana ni moto. Mungu anaitwa moto ulio moto ulao. Kwa hiyo nataka unielewe, utukufu wa Mungu katika Agano la Kale ulikuwa ni moto unaodhihirika. Haikuwa ni jambo jepesi kumkaribia Mungu. Waulize wana wa Israeli, hata lile sanduku la agano kulikuwa kuna masharti, ulikuwa huwezi kulikaribia. Yesu alivyokuja akawa ni Mungu katikati ya wanadamu. Kwa nini aliitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi? Kwa sababu alikula pamoja nasi, kwa sababu alisikia njaa kama sisi, aliishi na sisi. Hiyo ndiyo maana ya Mungu pamoja nasi. Tofauti ya Mungu Baba kipindi kile ilikuwa huwezi kumkaribia. Huyu tulimkaribia, wakati mwingine tuliishi naye, tulicheka naye. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana hapo sasa? Tunapozungumzia kwa habari ya jina la Yesu, Yesu sasa maana yake ni Yoshua, ambayo ni Mungu Mwokozi. Mungu katika eventi zote au katika matukio yote ambayo alijifunua kwa mwanadamu, alijifunua na jina.
Na mahali popote alipokutana, walipomtengenezea madhabahu, waliita jina la yule Mungu. Na ndio maana kuna mahali Mungu anaitwa Jehova Rafa, Mungu mponyaji. Kuna mahali anaitwa Jehova Shama, Mungu liye mahali hapa. Kuna mahali Mungu anaitwa Jehova Nisi, Mungu wa vita. Kuna mahali anaitwa Yawe. Kuna majina mengi kadri alivyojitokeza. Na kuna mahali aliitwa Niko ambaye niko. Alijitokeza kwa Musa kama Niko ambaye niko. Alivyokuja Yesu ni Mungu yule yule mmoja katika mwili wa kibinadamu akaitwa Yesu. Kwa nini? Ajenda ya msingi iliyomleta duniani ilikuwa ni kumwokoa mwanadamu kutoka katika mauti na vifungo na laana za dhambi. Sijui kama naeleweka hapa. Tuko katika majira sahihi na jina lake alilokuja nalo ni jina sahihi. Washindi wangempigia Yesu makofi, glory. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwa habari ya jina Yesu, ni jina Mwokozi, Yesu Mwokozi. Nawasikitikia sana wanaomkataa Yesu. Nawasikitikia sana. Na ndio maana nawaambiaga kwamba Mungu wetu sio mmoja, hawezi akawa mmoja. Kwa sababu mimi Mungu wangu simfikii mpaka nipite kwa Yesu. Imeandikwa mtu afike kwa Baba pasipo mimi. Sasa unamkataa Yesu, wewe unaendaga kwa Mungu gani? Lazima tuulizane. Haleluya. Jina Yesu. Jina Yesu ni la kurithi. Sasa nataka nikusaidie. Kadri unavyojua jina hili maana yake na nguvu yake, itakusaidia ukisema kwa jina la Yesu na yaona matokeo. Nakwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Point namba 3, jina la Yesu ni jina la Yesu ni la kurithi kutoka kwa Mungu Baba. Sijui kama wapendwa wengi wanaelewa hili. Sijui. Jina la Yesu ni jina la kurithi kutoka kwa Mungu Baba. Jina la Yesu ni jina la kurithi kutoka kwa Mungu Baba. Waibrania sura ile ya kwanza mstari wa 4. Jina la Yesu ni jina la kurithi kutoka kwa Mungu Baba. Waibrania sura ile ya kwanza mstari wa 4 anasema amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Jina alilorithi. Yesu amerithi jina. Mungu Mwana amerithi jina la Baba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo yawezekana ulikuwa hauelewi au yawezekana hukuwahi kusikia. Kwa hiyo ningekwambia maneno makavu ungesema mtumishi kweli. Lakini Waebrania 1:4, yawezekana Biblia yangu siamini, fungua pia kwako uone ya kwamba amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Jina la Yesu ni jina na ni jina la Yesu ni la kurithi kutoka kwa nani? Kwa Mungu Baba. Tuangalie andiko jingine ambalo Yesu alithibitisha mwenyewe. Tuangalie Yesu alithibitisha mwenyewe kwamba jina alilokuwa nalo ni jina alilopewa, alirithi, na nitakueleza hapa. Anasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu. Tusome wote hapo. 1 2 3. Kwa jina lako lilofanya nini? Mwanzoni huko anazungumza kwamba tuanzie hapa. Nami naja kwako nani? Alikuwa Yesu anazungumza na nani? Na Mungu Baba, sivyo? Na anamwambia kwa nini? Kwa hiyo jina alilopewa na nani? Alilopewa na nani? Na huku tumeoneshwa kwamba jina aliloririthi, si ndio? Waebrania 1:4 inathibitisha. Lakini hapa yeye mwenyewe anatuthibitishia ya kwamba lile jina lilirithi. Lakini mstari wa 12 anasema nilipokuwa pamoja nao mimi naliwalinda kwa jina lako. Anaendelea kuthibitisha. Anasema nikawatunza wala hapana mmoja wapo wao aliyepotea ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna swali mpaka hapo? Kwa ukisema kwa jina la Yesu ni lazima ujue jina la Yesu limetoka wapi, lina mizizi gani, chanzo chake ni nini, maana yake ni nini. Uwe na uhakika. Ukisema unasema kitu unachokijua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana yale mapepo yalimuuliza nani? Yaliwauliza wana wa Skewa. Yesu tuna na Paulo tunamjua, nyinyi ni akina nani?
Pigwa mpaka wakachaniwa nguo. Ndio maana waga nawaambiaga watu, jamani, tukijua hii wana maombi loba zitapungua na kuchaniwa chaniwa mashati katikati ya maombi. Amen. Hey, unakuta umetoka jasho, umepigwa loba. Ingekuwa mimi sijui maana ya jina la Yesu, nisingekuwa nawaita watu kwenye one to one session kuwaombea. Kwa sababu one to one session vikilipuka afu hujui, si wanakukuta umekauka, umepigwa loba, unaita majirani, na huku kuna vioo mpaka watu waje wakusikie. Bwana alitoa. Oh, famasiara. Bwana asifiwe. Ukijua unakuwa one man army, unakuwa jeshi la mtu mmoja. Kwa nini? Yesu yuko ndani yako. Haijalishi utakaa na watu wangapi. Mimi niliwahi kukutana na huo mziki ambao niliwaambia juzi, lakini nilikutana na jambo kidogo kutoka kwa Masai. Ilibidi nimwambie Masai ero, nilifundisha somo la damu, alafu nikataka nimwombee, afu wao wamekunywaga damu sana. Na hapa nitawafundisha damu, damu kama damu, damu ya Yesu, lakini damu ina nini? Ina siri gani? Ombeni neema tupate kibali. Amen. Nimemfundisha Masai akaelewa. Unajua kufunguliwa ni kuelewa, eh? Sio kukemea. Bwana Masai ni hivyo jua ameelewa. Anaambia ero niombee ero. Kaambia ero sime na lungu weka pembeni. Akawa anacheka, anajua masiara, ero hamna shida. Naambia bana mimi najua maagano ya damu. Ha! Akaweka sime. Sasa tulikuwa tumeenda kwa rafiki yake na mke wangu, mlinzi wake ndo tulikuwa naye sebuleni tunafanya hayo maombi. Masai akaja. Sasa kasebule ni vile vimobile, sebule ambazo ni mobile kadogodogo fulani, ambako kiinua mguu kidogo unagusa TV, unagusa hapa na nini hivyo, yani kisasa fulani. We mke wangu kachoka, maana tumekaa kwenye huduma muda mrefu, anasinzia. Anamwambia mama mtumishi, chonde chonde, na nafanya huduma hapa. Amepiga usingizi. Niko na mwanangu Dainesi na dada yangu wa kazi, maana mimi siachagi familia yangu kwenye huduma ninapokuwa Dar es Salaam. Bwana, yule Masai nimeanza kumuongoza sala ya toba, si nikataja damu, nikamwambia tafakari damu ya Yesu. Si akaanza kuruka kimorani, anaruka. Nilisimama kwenye mlango nikaanza kupiga fire, niko mlangoni. Watumishi, usikubali kukabwa. Unajua, ngoja niwafundishe, niwape siri. Unajua mbinu za kiaskari kukimbia nayo imo. Mnacheka. Askari yoyote kabla hajaenda jeshini huwa anajifunza kukimbia. Kutroti ile wanajipanga, kikiharibika kikaumana huko wanakimbia. Sasa wewe jifanye level hujafika afu unakomaa. Nenda kajipange upya uje upigane. Oh, nikakaa mlangoni naangalia. Najua hapa kikiwaka leo mama mtumishi na msahau. Mke wangu amekuja kushangaa, namuona Masai yuko hapo juu, shuka limepanda hivi. Mke wangu alijua hii nini tena leo, kumekucha. Unajua mtu ametoka usingizini, kajikuta anakemea, unakemea kwa uoga, haviendi. Lakini tuliuona ushindi. Sasa ukijua siri hii unakuwa na ujasiri sana, watu wa Mungu. Nakwambia ukweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya. Sasa katika hizi pointi, kasoro pointi ya tatu sitoielezea, naomba nisikilize kwa makini. Tunaishia hapa. Nazungumzia pointi mbili, alafu tushukuru. Yes, alafu tushukuru. Kumbe muda wangu si mbaya. Tushukuru alafu twende. Ila nilikuwa na plan Alhamisi tunafanya maombi na maombezi. Alika pia wahitaji wa kiafya, ndugu, jamaa na marafiki, walete wa kutosha. Mungu atawaponya. Kuanzia Alhamisi kesho kutwa tuna maombi na maombezi. Lakini wewe utapata faida sana maana ushajua. Bwana asifiwe. Na Ijumaa tutakuwa na maombi na maombezi, lakini nilikuwa natamani Ijumaa tumfanyie Mungu ibada. Kwa hiyo praise mje mmejipanga. Siku hiyo natoa tu hint kidogo, tunamwabudu Mungu tu. Yaani tufunguliwe kwa kuabudu. Yaani ikitokea hiyo itokee, lakini nataka mtu ajiconnect mwenyewe, ahudumiwe mwenyewe kwa njia ya ibada. Kwa nini? Utakuwa ushaelewa vya kutosha. Bwana asifiwe. Mko tayari? Mko tayari? Sijajua kama huku mlishagawahi kufanya tu ibada peke yake mkaziona nguvu za Mungu. Natamani iwe amen. Tutajifunza na tutajifunza namna ya kumwabudu Mungu ili tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Napenda sana kumwabudu Mungu, napenda sana. Sijui wewe. Okay.
Pointi ya kwanza ya jina. Tunazungumzia hapa sasa mambo matatu muhimu ya kuzingatia ndani ya nini? Ya jina. Haya, jina huwa linabeba hatima ya mtu kupitia tafsiri iliyo ndani ya jina lake, na huyo mtu ataishi sawasawa na jina lake. Akina shida mpo, akina masumbuko, sikujua, tabu, mashaka, mateso. Bwana Yesu asifiwe. Wapo hawa watu, sivyo? Nenda kaniletea afu niambie maisha yao yakoje, ndio utanielewa ninachokisema leo. Kwa hiyo hili somo linakusaidia kumjua Mungu, lakini linakusaidia nawe kujitambua unatakiwa uishi vipi. Anasema jina huwa linabeba hatima ya mtu kupitia tafsiri iliyo ndani ya jina lake, na huyo mtu ataishi sawasawa na jina lake. Sikiliza, nizungumzie hii pointi ya kwamba jina, tunamuona Yesu wakati anakuja, kabla hajaja inaletwa taarifa ya kuja kwa Bwana Yesu, lakini linakuja na jina. Kwa sababu kama malaika singeamua jina lake liwe hili, wakamuita jina lenye maana tofauti, lingemzuilia kufanya kile ambacho anatakiwa kukifanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Angezuiliwa. Jina lingemfanya aishi sawasawa na jina aliloitwa na mama yake. Na ndio maana hawakusubiri Mariamu amuite jina analotaka yeye, wakaamua kumleta na jina ambalo atakuja kuliishi maisha yake hapa duniani. Yesu Mwokozi, Mungu Mwokozi. Kwa nini? Jina Mungu Mwokozi linampa nguvu ya kusimamia wokovu wa wanadamu. Laiti kama wangembadilishia jina, pengine kuna mahali mambo yangekuwa magumu. Niwape ushuhuda kidogo. Mke wangu mama mtumishi Bwana, sasa hivi kidogo tunatarajia, unajua lazima tuzungumze madhabahuni, kwa sababu madhabahuni kuna ulinzi Bwana. Amen. Mke wangu kidogo tunatarajia mtoto wa kiume hivi karibuni. Bwana asifiwe. Mtoto mwingine tena wa kiume. Lakini labda nikufichulie leo, ilikuwa siri lakini acha nikufichulie. Mimi na miaka miwili huu wa tatu toka nimeokoka. Nilikuwa msanii wa Bongo Flava. Ndio. Sirudii. Bwana Yesu asifiwe. Na miaka mitatu kutoka kwenye maisha ya kidunia nikaongozwa sala ya toba, nikampokea Yesu, japo nilikuwa nimeshabatizwa. Kwa nikarudi kama kurudishwa kundini. Nilivyookoka nikaamua kutransform na kuishi maisha ya wokovu, na mwanamke ambaye nilikuwa nimeishi naye kwa muda mrefu, tuna watoto, tukaamua kufunga ndoa. Kwa hiyo ndoa yangu mwenzangu nimefunga mwaka 2018. Kwa hiyo nilibariki nini? Ndoa. Amen. Kwa hiyo nikaanza kutumika. Sasa baada ya kubariki ndoa, tukawa tunatamani kupata mtoto sasa wa baraka ya ndoa. Sio mchezo. Shetani anaweza akakuruhusu uzini upate mimba, lakini sio ndani ya ndoa, kwa sababu anajua huyo mtoto ni wa baraka. Kwa tukapata vita, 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 vita. Cha kushangaza, nilikuwa nawaombea watu wanafunguliwa, mimi napambana na hali yangu. Naombea watu wenye matumbo, wana mtumishi, nimepata mtoto, Mungu akubariki, asante kwa maombi. Mimi nimewekwa kwenye foleni ya kungoja. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini huu ushuhuda. Nakumbuka mwaka juzi nimekuja hapa, tuko na Mwalimu Emmanuel Shemdoe. Kipindi hicho nilikuja kama assistant wa Shemdoe kwa mara ya kwanza. Nilitoka kule Dar es Salaam kwa wakubwa, mnaelewa, nikiwa naamini kwamba Mungu ametenda. Baada ya muda mwenzangu ananiambia hali si hali. Alafu ameniambia najiandaa kuja kuongoza maombi ya Morning Glory kabla Shemdoe hajaja kusimama. Natoka hapo hotelini nakuja nimekata tamaa. Nilifika kwenye madhabahu hii, kuna watu walijua ninalia ninabubujika, mimi ninalia na yangu. Nililia sana siku hiyo. Nililia sana siku hiyo. Nililia, nililia, nililia.
Ikafika kipindi Mungu akanisemesha kwa habari hiyo. Mimi Mungu amenisemeshea kwenye hii madhabahu. Sikumwambia Shemdoe nalia nini, lakini madhabahu Shemdoe alikuwa huko juu. Lakini niliingia kwenye ibada ya kububujika kiwango ambacho siku hiyo nakumbuka nililia mpaka nikalala hapa. Alikuwepo mama mmoja anaitwa Mama Kimaro, nafikiri Mama Gerardi. Ni mzee wa kanisa nadhani hapa. Na yeye alikuwa anaomba. Tulishangaa nguvu za Mungu ziliwakamata watu hapa. Kuna watu tukiwa tunaabudu kabla ya neno watu walianza kufunguliwa. Mimi nililia sana, Shemdoe naye akakamatwa na wingu huko juu, alikuwa hapo juu anatembea. Nakumbuka nikasikia ndani yangu nikaambiwa usilie. Nikapewa neno la Habakuki sura ya kwanza, nafikiri ni mstari wa 4. Sura ya kwanza mstari wa 2 kama sikosei. Nikapewa Habakuki, mahali Habakuki alivyomnungunikia Mungu kwamba unanionyesha uharibifu na nini na nini na nini, kwa nini hutaki kujibu maombi yangu? Habakuki anamlalamikia Mungu. Lakini Habakuki 2 nikapewa pia inaeleza ya kwamba fanya jambo, simama katika zamu yako. Ile Habakuki inaelezea kwenye mstari sura ya 2. Jibu la Habakuki likapatikana, akaambiwa simama katika zamu yako. Na mimi sasa nilivyosikia ndani yangu hilo neno, nikabadilisha kulalamika, nikamwambia Mungu, haijalishi utanipa mtoto wa ndani ya ndoa ama hautanipa mtoto, utabaki kuwa Mungu wangu, nitakuabudu usiku na mchana. Nikajikuta tena wingu linanikamata, nikaanza kulia, nikaanza moja. Shemdoe amekuja kusimama hapa, ndo anaanza kuongea, madhabahu hii kanipa majibu. Shemdoe akathibitisha akasema, sababu wengi tulikamatwa na wingu, akasema simameni katika zamu yenu. Nikasema what? Akasema msimlalamikie Mungu, simameni katika zamu yenu. Ilibidi nitoe sadaka kwa Shemdoe, nikamwambia mke wangu akijifungua nitakupa sadaka, kwa sababu Mungu amekutumia kusema kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, bado sikuyaona matokeo. Yaani Mungu kanisemesha, nikasimama kwenye zamu yangu, nikabadilisha maombi ya kumlalamikia na kumlazimisha Mungu, nikaanza kuwa namshukuru Mungu kwa mema kwanza aliyonitendea. Kilichokuja kufuata, sema ehe, au tufanye kesho kidogo, si muda jamani, watu wa Mungu. Kilichokuja kufuata, mwaka jana nilikuwa nina semina kanisa la KKT Sengerema. Niko Sengerema, lakini kabla ya kwenda huko nilikuwa niko bafuni, nakumbuka Dar es Salaam nyumbani kwangu, niko bafuni, mke wangu yuko bedroom, mimi niko bafuni, nikawa nazungumza na mke wangu, mimi niko bafuni. Namwambia Mama Dines, sababu mtoto wetu wa kwanza ni Dines. Nikamwambia unajua wakati mwingine Mungu hajatupa mtoto kwa sababu hatujatafuta jina. Nikamwambia unajua Mungu kabla hajakupa baraka huwa anaandaa mazingira ya mahali pa kuziweka hizo baraka. Anakuandaa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijapataga mimi mialiko ya kwenda Ulaya, niliandaa passport na nikaanza kupata mialiko ya nje. Kwa hiyo nikamwambia kwamba Mungu wetu si Mungu wa kubahatisha, alafu si Mungu wa kushtukiza. Nikasema hem, tutafute majina. Nikatoka nje ya bafu sasa najifutafuta maji pale na tunazungumza wanandoa. Nikamwambia hivi, tukipata mtoto wa kiume unataka awe nani? Akaniambia sijui, hem niambie unataka. Nikamwambia sisi, mimi sitaki mtoto wetu achukue majina yako kwa sababu tunaelewa nguvu ya jina, nitakueleza hapo. Kwa hiyo nikamwambia sitaki arithi jina langu wala arithi jina lako wala jina la baba wala, awe na la kwake, asimame na la kwake. Akaniuliza unatakaje? Nikamwambia mtoto akiwa wa kiume tutamuita God's Power. Hakuna hilo jina, tumegoogle halipo, lakini ndo tunaanza nalo. God's Power. God's Power manake nguvu ya Mungu. Alafu akamtumikie Mungu kwa nguvu zote. Akiwa wa kike tutamuita God's Faith, imani iliyo katikati ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukazungumza kama watoto. Unajua mambo ya kiroho mnaweza mkawa mnazungumza mnacheka. Nikamwambia andika, akaandika. Umepita mwezi mmoja nikapata semina Sengerema. Nimeondoka nina siku mbili, naambiwa baby, kaambia hello, kaambia ingia WhatsApp. Unajua vipicha nilivyooneshwa, mistari miwili, Nilikuwa kwenye bodaboda, nimetoka kumwombea mpendwa, nilitaka kuruka mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina. Namaliza, namwambia sasa inakuwaje? Akaniambia jina ataitwa God's Power. Mungu atupe mtoto wa kiume zamu hii, amsaidie dada yake Daines kuhubiri Injili. Tumeendaenda, si unajua dunia ya leo sayansi, tumeshachungulia mwenzangu, tumeona linakuja dume linakwenda kumtumikia Mungu kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Nitawatumia na picha kwenye WhatsApp. Lakini kilichotangulia ni jina. Yawezekana Mungu hakutupa kwa sababu hatukuwa tumeandaa jina. Kwa aliona ninaweza nikawapa, lakini hawana jina la kumpa. Wakampa jina ambalo haliendani na kazi anayotaka kuifanya duniani. Tulipogonga mahali penyewe tukabonyeza button, Mungu akajibu. Kwa nini? Mungu wetu si Mungu wa kubahatisha, ni Mungu anayetenda, ni Mungu anayejibu. Lakini unapokaa kwenye position na mahali sahihi, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa habari ya jina, jina linakuja na utendaji wake. Na ndio maana kuna wazazi wameita, sisi mwanangu mimi ameitwa jina tangu tumboni. Kuna watu wanawaita watoto majina mabaya kwa sababu ya event wakati wanamzaa. Kwa hiyo kuna vitu hapo unavyotakiwa kuvitazama kwa habari ya jina. Kuna watu tumemwona Yesu kwa jina lake aliweza kutembea nalo. Hakuna mtu amewahi kuitwa jina na wazazi wake akashindwa kuliishi. Ngoja nikuonjeshe hapa. Soma hapa. Pameandikwaje? Sikusikii. Haya, wewe unaitwa nani mwenzangu? Naitwa Sita, sijawahi kujua hata maana yake. Haleluya. Jina. Kwa kuna wakati mwingine unapambana maisha kwa sababu ya jina ulilopewa. Twende point namba 2. Hii sasa ndo naenda kukanyaga kebo. Point namba 2 inasemaje? Tusome wote kwa sauti 1 2 3. Haleluya. Yesu alichukua jina la baba yake ambaye ni Mungu, ambaye ni Mungu Mwokozi. Alivyorithi lile jina, Biblia inatuambia kwamba malaika amefanyika bora kuliko malaika. Si kwa sababu yeye nani, ila kwa sababu ya jina. Yaani jina lilimweka kwenye position na kwenye nafasi ya Mungu Baba. Bwana asifiwe. Jina alivyolirithi likampa uhalali. Kwa hiyo mara nyingi majina unapoyarithi ya mababu ya mabibi, unarithi position ya wale mabibi. Hujawahi kula ugoro? Ndiyo, kwa sababu ugoro sasa hivi haupatikani, lakini kuna visigara unavuta kwa sababu ya wale wazee. Jina limekuja na ile nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipolithi jina akarithi na mamlaka. Unaporithi jina unarithi na mamlaka. Na ndio maana kuna mabinti wengi na vijana wengi ambao nimewafanyia deliverance wamekuwa wachawi bila kupenda. Yaani yeye mwenyewe kila siku anaomba, lakini kila siku anajishtukizia yuko kwenye nyumba za watu. Anajiona yuko na bibi, yuko na babu waliokufa. Anajiona yuko na watu wanakula nyama. Kwa kifupi, anajiona anawanga. Anawangishwa bila kupenda kwa sababu ya jina. Alivyorithishwa jina, bibi yake alikuwa mkuu wa Kilinge, amerithishwa mikoba. Na yeye kwa sababu ya jina, baada ya bibi kufa, mamlaka ile ile ikarithi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wamerithi magonjwa kwa sababu ya jina. Kuna binti mmoja Dodoma, nilikuwa na semina kule, akanitafuta, akaniambia naitwa jina fulani mimi, lakini hili jina kwenye ukoo wetu lipo, kila mtu, kila familia ina jina la huyu mtu. Lakini nilichoshangaa, kila mwenye hili jina, kwanza mwenye hili jina alikufaga na HIV. Kila mwenye hili jina sasa hivi ana HIV. Mtumishi, na mimi nimetoka kupima, nina afadhali, sina HIV, lakini sina uhakika kwamba itakuwaje hapo baadaye. Nikamfungulia maandiko, nikamweleza. Kwa kifupi, Kuna jina ambalo umelirithi limekubadilishia cha Mungu ambacho kimewekwa ndani yako. Kurithi majina sio vibaya, lakini umerithi la nani? Je, ulikuwa unamjua? Kuna binti mwingine nikakutana naye, nilikuwa kanisa la AIC Chang'ombe, akaja nimwombee. Nilivyomwombea yeye karithi jina la bibi yake. Kwanza wana ugomvi na mume wake, wanataka kuachana. Kwanza sio mume, wanaishi naye tu, wamezaa naye, ila ndo wanataka kubariki ndoa, lakini wanataka kuachana. Nilivyofanya maombi haviendi, nikamuuliza jina lako nani? Fulani. Umerithi kwa nani? Kwa bibi. Ah, dakika sikumaliza vikaripuka. Umenijua, sitaki aolewe, mbona mimi sikuolewa? Kwa vile vile ambavyo yeye hakuolewa na yeye hataolewa. Na wakataja ya kwamba yeye amezaa na wanaume tofauti tofauti, na yeye ndicho kilichokuwa kinaelekea, kwa sababu alikuwa anasema anasikia kuachana na yule mwanaume. Bwana asifiwe wapendwa. Hivi vitu vipo na vinawatesa watu wengi sana. Wazee wetu wa zamani walikuwa wanaelewa siri iliyojificha kwenye jina, na ndio maana walikuwaga wanagombana kwamba huyu wa kwetu, jina la kwetu, wanagombana kabisa. Unarithishwa jina, unakuwa mali yao, unarithi vya kwao. Kuna wengine hawakuwaga wachawi kabisa, lakini walikuwa waabudu miungu. Kawaida na siri ya uchawi na mamlaka za miungu, mikoba huwa haiendi na aliyekufa. Akishakufa inatafuta wa kukaa nayo aendelee kuiongoza. Mara nyingi huwa inatafuta aliyerithishwa jina. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Haleluya. Unakuta katoto ni kaongo kadogo kabisa, yani kadogo sana, yani kaongo vibaya sana. Na kameanza uongo kama masiara, kanamwambia mpaka mamake, mama, katoto kana miaka 3, nikopeshe shilingi 100 nitakurudishia. Utaitoa wapi? Kamerithi jina la babu yake. Babu yake amekufa na madeni ya kutosha, na katoto na kenyewe kameshaanza kukopa bado kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna tabia unapambana nazo, kuna ugumu wa maisha unaendana nayo. Unaitwa nani? Jina lako nani? Ulishawahi kumjua uliyerithi jina lake? Ulimjua vyema? Kwa sababu kuna uovu mwingine ni wa siri, mtu ilikuwa ni siri yake na ukarithi, ukapita pagumu. Mungu atusaidie. Na ndio maana watu wanaelewa, watu wakandaziwa sana sana huku wanaelewa siri iliyojificha kwenye jina, kwamba jina huwa linabeba mamlaka. Na ndio maana leo mama yoyote ambaye ana mtoto wake wa kiume, alafu yule mtoto wa kiume amerithi jina la baba yake mkwe, kwa kale katoto kamerithi jina la babu yake kizaa baba, halafu yule mwanamke yuko na kale katoto kamedisobey, kamefanya makosa pale mbele yake, kametenda makosa, halafu mama anataka kukachapa, halafu muda huo unakuta baba mkwe mwenye hilo jina yupo na yeye, alafu kale katoto kalikorithi jina ndo kamekosea. Akikatukana utasikia babu anaunguruma, anasema msitutukane bwana, mbona mnatutukana? Ndio sio kweli? Si kweli? Kwa nini? Mababu walikuwa wanaelewa kwamba jina limembeba babu mwenyewe. Kwa hiyo unapokapiga kale katoto mbele yake umempiga babu. Sasa wamama nao wakasema isiwe tabu, wakabadilisha nao, wakaingia rohoni, wakajua siri, wakawa wanabadilisha nguvu ya lile jina. Mtoto aliyerithi jina la baba mkwe anaitwa babu au mzee. Kwa hiyo utasikia mzee anachapwa, anafanyiwa nini, anaweza kaadhibiwa kwa uhuru mbele ya baba mkwe, lakini unakuta amerithi jina la baba mkwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siri kubwa. Kesho naomba hii nikuelezee, kuna point hapa mbele nitakufundisha kesho. Kwa hiyo nataka hii point ya tatu nitakuelezea hii. Jina huwa linabeba maana ya kiutendaji. Tuone namna ambavyo Mungu aliweza kuwabadilisha watu majina ili kuwavusha hatua nyingine. Na wewe ulipobatizwa, kwa nini ulipewa jina jingine? Kwa maana nyingine, jina jipya ambalo linatoka kwa Mungu lakini linafungua msimu mpya. Ndio hii hapa kwamba jina zuri huwa linafungua msimu mpya wa mafanikio. Sasa hii tutaangalia kesho na tutajifunza kiundani kabisa. Alafu Alhamisi nataka kidogo tukiwashe kwa habari ya jina tu. Mnasemaje?
Kweli kuna majina yanaturudisha nyuma, uongo, tuyashughulikie. Natamani uje, lete ndugu, lete marafiki, hubiria majirani. Wakipata maarifa wengi, Mungu atakumbuka sadaka yako ya kuwahubiria watu wengine. Simama kwa miguu yako, tumshukuru Mungu. Na kusihi tena kwa mara nyingine, usiache kuwahi kesho. Jitahidi uwahi kesho. Jitahidi uwahi saa 12 nitasimama. Jamani, somo si linawabariki eh? Sasa unajisikiaje ukikosa? Kwa tamani uwahi mapema ili uweze kukuta angalau. Bwana Yesu asifiwe. Twasema mmepoa, twasema twasema. Sema Bwana Yesu, sikusikii. Sema Bwana Yesu. Mwambie Yesu kwa imani. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa rehema zako. Sikustahili, umenistahirisha. Umenipa neema ya kukujua zaidi na kujitambua mie pia, ili nipate kukupa ibada katika roho na kweli, na nikikuomba nikutane na majibu yako. Asante kwa neno la leo. Nisaidie tena Bwana, kesho niweze kuwahi, nipate kujifunza na kuelewa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Ngoja nikutamkie baraka, na baada ya hapo tutaingia kutoa sadaka, na kama kuna kiongozi yoyote ana matangazo basi aje. Baada ya hapa tuwaruhusu watu wa Mungu baada ya kutoa sadaka wawahi majumbani. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukubariki na kukupa amani, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi tumtolee Mungu sadaka huku praise mkiwa mnaendelea kuimba, na niombe kama